Mtume Muhammadin anasema yushiq al-umam an tadaa alaykum kama tadaa aklat ila qas'atiha. Hadithi ya Thauban akhraja al-Imam Abu Daud na inda Ahmad wa ghayr. Umma zimekurubia kuwazunguka nyinyi kana kwamba watu wamezunguka kwenye sahani ya chakula. Yushiq an tadaa alaykum al-umam kama tadaa akhlat ila qas'atiha, yani zinakurubia umma kuwavamieni nyinyi, kuwapiga kana kwamba jamii imekaa imezunguka kwenye sahani ya chakula. Kitendo cha Umoja wa Mataifa kunyamaza, nchi za Kiarabu kunyamaza, kila mmoja ana hofu kwa madaraka ya kukaa madarakani miaka 10, 15, 20. Haya yanawadanganya, wanagombana au wanaandaa World Cup au wanaandaa mashindano makubwa, wanaona kugeuza ulimwengu ni kwenye fani za michezo, sio Qur'an, ni kufundisha Qur'an na tauhidi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanakwenda kushindana, kuna wachezaji wananunuliwa, bajeti yao sawa na bajeti za nchi zetu hizi kwa mchezaji mmoja. Mnaona kwenye mitandao, wengi mnaona, mnapenda mipira, mnaona hali hii inayozungumza. Maswahaba wanashtuka, aw min qillati yawmaidhin ya Rasulullah, hivi kwa uchache wetu wakati huo inafikia kwa udhalili huo, kufikia hatua kama hiyo? Yani inafikia mahala, yani mtu anaweza akamfanya Muislamu anavyotaka yeye. Walishangaa, yani inawezekana kufikia hatua hiyo? Wanajiuliza, akili iliyokuwa salama inawezekana? Maswahaba hawa kwa nini wanajiuliza? Mtume alivyoingia Madina aliwakuta Mayahudi, makabila matatu makubwa ya Kiyahudi, Banu Qainuqa, Bani Quraidha na Bani Nadhir. Alivyoingia tu Madina akayakuta makabila matatu haya, akakaa nayo. Mnawajua Bani Qainuqa walikuwa kazi yao ufundi, wako mjini kabisa katikati ya mji Banu Qainuqa. Bani Nadhir wafanya biashara, wengine wakulima. Akaekea nao mkataba Mtume wa amani, ndugu ahlul kitab wote kwa pamoja, lakini akijua fika kwamba hawa ni watu ambao tarehe yao ni aswad, nyeusi kabisa. Tarehe ya Mayahudi aswad toka kizazi chao. Akaekea nao mkataba. Muda mfupi haukuzidi mwaka mmoja na kitu, mwanamke wa Kiansar amekwenda kwa sonara wa vijana wa Banu Qainuqa. Kafika pale, wale wakamvua nguo yule kijana, wakamchukua, anataka kutengenezewa bangili yake na wakamvua nguo. Yule mwanamke akapiga kelele, akainama ajistiri uchi wake. Pale pale kijana wa Kiansar akapiga kelele kuja kumuhami yule, wakamuua. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaandaa jeshi kwenda kuwapiga vita Banu Qainuqa, akawafukuza Madina kwa khiana ya kuvunja mkataba ambao kafanyana wao na Waislamu. Mayahudi hawajakaa vizuri katika kabila Bani Nadhir, hawa hawa Mayahudi, ambaye mmoja katika watu ambao Mtume kaoa kwake Huyai ibn al-Akhtab, binti yake anaitwa Safia binti Huyai, ambaye ni Ummul Mu'minin. Hawa hawa wakataka kumuua Mtume. Mtume naye akawapiga vita, akawafukuza, wakaenda Khaibar huko. Ikabaki Bani Quraidha wakashirikiana na fitna za Bani Nadhir, Wakaja Makka, Huyai ibn Akhtab pamoja na wenzie wakatoka wakaja mpaka Makka kwa kina Abu Sufyan kabla hajasilimu. Wakakutana huko, ndio ikaandaliwa jeshi kuja kummaliza mtume na masahaba. Ndio vita vya Ahzab, asili yake ni hiyo. Ukawa ni mkataba baina ya Mayahudi alaihim ma yastahiqu min Allah pamoja na Waarabu wote wale ambao walikuwa kipindi kile. Wakaja jeshi kuja kuzingira Madina, ndio Ghazwatul Ahzab, ikachimbwa handaki. Hawa hawa mtume baada ya kufaulu kuwadhibiti hawa, na Allah akaleta jeshi la malaika na upepo. Kisha mtume akaja kwa Bani Quraidha, akafika wakahukumiwa, wako waliouawa katika wale vijana wao, mnayajua katika tarehe, sitaki kwenda huko. Maswahaba wanaangalia mtu mmoja ambaye kadhalilishwa, mtume aliandaa jeshi. Hivi inawezekana kiakili? Watu wakafikia mahala kila mmoja ana mwenye mkono, mwenye mguu, mwenye kichwa, mwenye, inawezekana hali hiyo? Mtume akasema bal antum yaumaidhin kathir, wakati huo mnadhani mtakuwa wachache kama kipindi cha mtakuwa wengi sana, wengi sana. Walakinakum ghutha ka ghutha'il sayl, wingi wenu utakuwa kama vile mfano wa sail, yale mapovu tu ya bahari yanayopelekwa na mawimbi yale ya juu. Wengi sana. Utaona leo hata magharibi humu wengine hawatakuja kuswali jamaa msikitini, wako kwenye Simba na National Ahli. Waislamu leo utaona uwanja wa Taifa 80% wale ni Waislamu. Nasema uongo? Uongo. Walakinakum kathir ka ghuthai sail, utakuwa wengi sana, lakini kana kwamba povu la bahari tu linapelekwa na mawimbi, halina nguvu yoyote. Ndio hali tuliokuwa nayo. Waislamu wengi utawaona, lakini ngoja kwenye fitna baina yao ndio utawajua Waislamu wapo. Tutachukiana, tutakasirikiana, tutalogana, tutadhulumiana, tutakuwa hivi, ndio tulivyo hivyo. Maslahi yetu ni yale ya tumbo zetu tu peke yake.